Asante Rukia. Tukiendelea kusema makiwa ni kwamba hapa Kenya, mji wa Narumoru na kaunti ya Nyeri kwa ujumla ina uhusiano maalum na Malkia Elizabeth wa Pili ambaye alifariki hapo jana akiwa na umri wa miaka 96, akiwa malkia aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi Uingereza. Malkia huyo alihudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana la ACK St Philips Nyeri mwaka 1952 na baadaye kukaa katika hoteli ya Treetops Mlima Kenya. Ni katika hoteli hiyo ambapo alipokea habari za kifo cha babake Mfalme George wa sita mnamo Februari mwaka huo huo wa 1952. Je, wakazi wa Nyeri wanamkumbuka vipi huyu malkia? Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana taarifa hiyo kutoka Nyeri.
Raia wengi wa Kenya wenye asili ya Uingereza hukusanyika katika kanisa hili la ACK St Philips iliyoko eneo la Narumoru, kaunti ya Nyeri, eneo la Mlima Kenya nchini Kenya. Ila sio kwa sababu ya ibada ya kawaida tu, bali historia ya kipekee. Mwenda zake Malkia Elizabeth wa Pili, wakati huo katika umri wa miaka 25, alikuwa ameshiriki ibada ya Jumapili katika kanisa hili muda mfupi kabla ya kupokea habari za kifo cha babake Mfalme George wa Sita mnamo Februari mwaka 1952. Picha hizi ambazo zimeezekwa kwenye kuta za kanisa zinaashiria umuhimu wa ziara ya marehemu Malkia Elizabeth wa Pili kwa kanisa hili, wakati huo akiwa binti mfalme akiandamana na mumewe. Kanisa hili pia limehifadhi piano ya zamani na Biblia takatifu ambazo zilitumika wakati kanisa hilo lilipojengwa mwaka 1949, wakati huo zikitumiwa kwenye ibada aliyohudhuria binti mfalme Elizabeth.
This is where the Queen Elizabeth II attended her service before becoming a queen. We have the coat of arms, we have the pew, we have the king's message to the queen, and we also have the tree that commemorates that very day, the 2nd of December 1952. We usually have a commemoration for the birthday for the queen.
Zulia hili lilitumwa hapa na Malkia Elizabeth baada ya kuwa malkia, na baada ya kuvikwa taji la kumtawaza kuwa malkia wa Uingereza, aliamuru sehemu ya zulia lililowekwa Westminster Abbey jijini London kwa ajili ya sherehe ya kusimikwa kwake miaka 70 iliyopita ikatwe na kutumwa kwa kanisa hili. Sarah Sessions amekuwa mshirika wa kanisa hili kwa miaka 38 sasa na ni mtunzaji wa zulia hili.
This carpet is very important because it was the carpet that was used for Queen Elizabeth II to walk up the aisle of Westminster Abbey in London when she was coronated. We were in touch with each other this morning and we were going to hold a Thanksgiving service. We have a big community in Nanyuki.
Baada ya ibada ya asubuhi katika kanisa la ACK St Philips Februari mwaka wa 1952, binti mfalme ambaye jina lake kamili ni Elizabeth Alexandra Mary Windsor alielekea katika hoteli ya Treetops ambayo iko katika buga ya wanyama ya Aberdares. Habari za kufariki kwa babake aliyekuwa mfalme wa Uingereza zilimfikia akiwa hapa na kumlazimu kufunga safari ya kurudi nyumbani mara moja alipokuwa anasubiriwa kuvikwa taji la umalkia ili kumrithi babake.
So we are mourning her death because we remember Queen Elizabeth is the one who made our hotel to be known all over the world. And most guests who normally come here, they normally asking the Queen Elizabeth room. And that room is still there with her picture. And that is the only thing that will be left with, so that we can show other guests where the Queen spent the night.
The findings are very exciting, actually. We had never known how deep this history is. We have seen a lot, the signatures, we have seen the elephant, and we have seen how beautiful this place can be, even for family vacations. And we're just amazed, actually. We're happy.
Hichi ndicho chumba ambacho Malkia Elizabeth wa Pili alilala wakati alipokuwa ametembelea Kenya mwaka 1952 katika hoteli hii ya Treetops, kaunti ya Nyeri. Margaret Kimathi, NTV.
Asante Margaret kwa taarifa hiyo kuntu. Na mtazamaji wa Mombasa wanasema huja